Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na ndugu yangu, kaka yangu kipenzi kabisa Kelvin kutokea crew ya Donta TV, kazi wa ndani, lakini pia kijana muuza maji na kazi nyingine ambayo ni siku moja kabla ya harusi yangu. Kama unapata nafasi ya kutazama hizi kazi, basi utakuwa unamfahamu vizuri Kelvin ni nani. Lakini kama hujapata nafasi ya kutazama hizi, mwandishi ama kuna mtu anaandika, maana vitu ni vingi, lakini pia lile swala ambalo nyinyi mnatamani kulifahamu juu ya mahusiano yake, maana nimeona comment zimekuwa nyingi juu ya penzi la Loveness pamoja tajiri azungumzaji sana ama soko amekaa kibosi bosi.
Kabisa. Sijui.
Kuna mtu ametoka kufanya naye interview ananiambia ukikaa hivyo ndo umekaa kibosi bosi yani.
Sio kweli, mi nakaa vile ninavyojisikia kukaa.
Usiniambie ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Sawa bwana, tupate kumfahamu Kelvin. Kelvin ni nani? Ni mwenyeji wa wapi? Lakini pia tupate ka historia yake kafupi, labda elimu yake tupate kuifahamu. Lakini pia yeye ni mtoto wangapi kwao hivyo.
Kwanza kabisa jina langu mimi kamili naitwa Smith Julius. Nimezaliwa wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Na nimesomea pale pia. Elimu yangu mimi nimeishia form 4. Yes, na nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya harakati kama hizi unazoziona.
Sawa. Hii elimu ya form 4 inakuwaga ni unyama sana hii. Ukimalizaga form 4, unajua ukimaliza tu form 4 unajua nao ushamalizaga kila kitu. Ilikuwaje tu hiyo side?
Sio kweli, mimi kwa upande wangu mazingira. Mazingira sababu mimi babangu alifariki niko form 3 katikati pale. Na maisha ya nyumbani yakawa mabovu sana, yani yakawa ovyo ovyo kweli kweli. Yaani leo unaambiwa paka kalala jikoni, hiyo ni kweli yani, sio story. Kwa hiyo hali pia ilichangia mimi kushindwa kuendelea na shule. Yes, kwa sababu hata alama zangu hazikuwa mbaya sana. Nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Ila nikaona acha niendelee na maisha.
Kelvin ni mtoto wangapi?
Mtoto wa tatu, lakini ni mtoto wa kwanza wa kiume.
Kati ya familia watoto wangapi?
Wa nne.
Sawa. Kati ya familia watoto wangapi? Kidogo tu awe last born. Na ma last born waga wana wewe wa kiume uko peke yako ama mpo wawili?
Tupo wawili.
Ndio wa mwisho pia wa
Wa mwisho naye wa kiume, yes, wa mwisho wa kiume.
ungekuwa wewe ndio wa kiume uko peke yako ningesema last born wa kiume. Basi tungemalizia hapo. Au unasemaje?
Kweli.
Unakataa kuwa last born wa kiume?
Siwezi kukataa.
Haijatokea lakini.
Haijatokea hizo.
Tupate kufahamu Kelvin Dar es Salaam alikuja vipi? Ikiwa amezaliwa Tabora, amekulia Tabora.
Mimi nilikuwa nafanya muziki kwanza kabla ya kuingia kwenye movie.
Okay.
Na pale wilayani kwetu mimi na baadhi ya washikaji zangu ndo tulifanikiwa kuuteka mji yani. Ulikuwa ukizungumzia wasanii wa hii wilaya lazima utumention sisi.
Kwenye zile hamasa za CCM lazima muwepo. Si wasanii wa wilaya bwana.
Yani sehemu yoyote, event yoyote, mtu ana birthday sijui, mtu anafanya yani shughuli yoyote ile inayohitaji waimbaji sisi tupo. Sasa mimi nikawekeza nguvu zaidi kwenye harakati zangu hizo. Nikawa naenda Mwanza nafanya nyimbo, nafanya video, narudi. Lakini baadaye nikaona bora nije Dar es Salaam.
Kwa misingi ipi sasa ikiwa huko pia umekaa na umetoboa, watu huko wanakujua wewe ndo star wao ujue.
Kwetu sisi kule hakuna media kwanza, lakini pia hakukuwa na studio nzuri.
Okay.
Kwa hiyo kuna ugumu sana wa sisi kufanya muziki. Na kama unavyojua mentality za watu wengi wa mikoani wanaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu. Yaani kama unafanya sanaa, sijui unacheza mpira, sijui unataka kutafuta maisha, wote tunajua Dar es Salaam ndo kila kitu. Yes, kwa hiyo pia ilikuwa ni sababu ya mimi kuamua kuja huku.
Hiyo ndio ilipelekea kuja Dar es Salaam. Sawa. For the first day unatua sasa Dar es Salaam. Ulifikia kwa nani na ilikuwaje? Kwa sababu umetoka huko kwa ajili ya kuja kuchakalika kwenye mziki. Imekuwaje baada ya kuingia?
Nilifikia kwa dada yangu wa kwanza kuzaliwa.
Yeye yuko Dar es Salaam.
Yes.
Ameolewa. Okay.
Kwa nilifikia kwake.
Anaenda kukaa kwa shemeji.
Nikaa kwa shemeji.
Inakuwaga mbaya hiyo.
Sana. Kwa hiyo nikafikia kwa shemeji. Maisha yakaanzia pale. Nashukuru Mungu mamangu akawa ananisupport kwenye muziki. Pia dada zangu kwa wakawa vihela vya studio wananichangia changia. Hivyo maisha yakawa yanaenda.
Kwa hela za studio zilikuwa zinachangwa na familia.
Sasa sina kazi.
Itakiwa upambane kidogo hata kwenye maji, unateka maji kidogo afu una baadaye ukija kutoka unasema, "Oya, hela yangu mimi haijatoka kwa ndugu, yani nimepambana mwenyewe." Sasa hivi tutasema ndugu yangu umepata ustaa lakini pesa za ndugu zinahusika hapo kati.
Hiyo nikwambie kitu, hakuna mtu ambaye hajasaidiwa. Yaani sio tunasemaga tu kwa sababu ya kujipa ile umwamba kwamba mimi ni mwamba, kwamba bana mimi hizi nimepata mwenyewe, lakini hakuna mtu ambaye hajasaidiwa. Huenda ule msaada uliokupa unaona ni mdogo, ndio maana unasema umepambana mwenyewe. Lakini mimi nimesaidiwa na ndugu zangu kwenye upande wa muziki. Wakanisaidia wakiamini nitatoboa, lakini mwisho wa siku sijatoboa, wakafikia muda wakachoka. Wakabana waifanya biashara tena nayo mambo.
Nifahamu kitu kimoja. Kipindi ambacho uko kwenye mziki na unapambana kwenye mziki, nini hasa kilikushawishi ukaona mimi bwana hapa nitatoka, yani nitakuwa star kwa kupitia mziki? Nini kilikushawishi?
Kwanza nilikuwa nafanya vizuri. Yaani in reality nyimbo zangu zilikuwa ni nzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nazipenda, lakini pia hata watu ambao zilikuwa zinawafikia comment zao zilikuwa ni nzuri. Yes.
Hicho ndio kilikupelekea kusema mimi natoboa?
Niliamini kwamba na sababu zote za kutoboa. Alafu kipindi hicho nawaangalia madogo wengi wanatoboa. Mimi kina Dogo Janja, sijui kina Yankila, na mimi nilikuwa niko kwenye age yao. Nikaona mbona mimi na nafasi kumbe ya kufanikiwa.
Familia walipokuwa wanakusupport kwenye mziki, kulikuwa nini wanakizungumza? Kwa sababu tunajua watakusupport lakini lazima wakupe na maneno kidogo. Nini kilikuwa kinauzungumzika? Bwana hela yangu inakupa, ukitoka usinisahau, au ile utatoboa, shika hiyo hela.
Kwanza mimi naweza kusema kwamba wengi walikuwa wananisupport ndugu zangu kwa hamasa ya mamangu. Yaani mamangu mimi alikuwa anaamini yani mimi naweza nikaja kuwa kama kina Diamond.
Okay.
Yaani ndio ilikuwa mention yake kwamba mwanangu atakuja kuwa kama kina Diamond na mimi ni ile maisha kama vile kina mamake Diamond vile. Kwa mamangu alikuwa na hope hiyo. Na ndio akawa anahamasisha hata dada zangu kwamba lazima mchangie mdogo wenu. Fulani toa hiki, fulani toa hiki, fulani toa hiki.
Oh, kumbe hamasa ilikuwa inatoka kwa mama. Bila hivyo usingechangiwa.
Hakuna kitu.
Hapo sasa nimeelewa.
Kwa mamangu alikuwa ni tuseme ndo yani kama meneja mwenyewe sasa.
Alisimama kama meneja.
Yes.
Akachangisha changisha mchango sehemu nyingi.
Lakini ikafika muda sana akachoka, baba vipi mbona tunatoa tu mambo hayaeleweki.
Na nyimbo zako ulikuwa unapeleka kwenye maredio labda?
Nimeshajaribu kupambana lakini unajua nikwambie kitu, mjini kila kitu connection.
Sawa bwana, tuanzie hapa. Tuanzie hapa, tuzungumzie kazi zetu. Rasmi umeingia lini sasa kwenye hii sakata zima la sanaa la kuigiza?
Mimi niliingia 2016 lakini niliingia kama DOP. Kama DOP, editor, mwandishi, yes.
Na ulikuwa unaandikia watu ama ulikuwa unaandika kazi zako wewe na unawapa watu wanashuti ukiwa wewe ndio msimamizi wa kila kitu?
Nilikuwa naandika kazi zangu mwenyewe, natafuta wasanii wanaigiza.
Kwa nini uliamua kutafuta wasanii na so wewe mwenyewe kuingia tangu kipindi hicho?
Nahisi hakikuwa kitu changu kwa kipindi kile kwa sababu sikuwahi kuwa inspired kuwa muigizaji. Yaani kwenye uigizaji, lakini pia sikuwahi kujua kama na hicho kitu. Yes.
Tangu 2017, si ndio? Umeingia kwenye industry. Umeingia na kuanza kufanya kazi zako wewe mwenyewe. Mapokezi for the first time unaingia unatoka huku, unaingia huku. Ilikuwaje?
Kwanza watu wangu wa karibu wengi walikuwa hawaamini kwenye hicho kitu. Kwa sababu wengi walikuwa wananijua mimi ni mzuri kwenye muziki. Kwa hiyo kuswitch kwenda kwenye movie, wengi walikuwa wanaona kama napoteza muda. Kwa sababu unajua sisi kazi za YouTube, unavyoanzisha YouTube, kuna hustling nyingi sana unapitia yani. Kwa sababu muda huo unakuwa unatoa tu hazirudi. Unatoa, hamna kitu kinarudi. Kwa hiyo nilikuwa nachukua hela yangu ya studio, maana nilifungua studio ya muziki. Nikanatoa hela yangu ya studio, nilikuwa na library changu cha movie zile. Natoa hela kule naekeza kwenye kazi.
Baada ya sasa watu kuona wewe mziki haufai, ikabidi wakuchangie kwa ajili ya kuanzisha wewe biashara. Ama biashara ulianzisha kwa pesa yako mwenyewe?
Biashara nianzisha kwa pesa yangu mwenyewe, kweli kabisa.
Okay.
Mimi baada ya mimi mwenyewe tulifikia muda nikaona kwamba muziki kama vile kuna sehemu yani kwa sababu kuna muda sana naona mbona umri unaenda, natakiwa kufanya maisha afu hamna ninachoingiza.
Hauna nafasi
Kwa hiyo nikaajiliwa kwenye, nikarudi kwanza Nzega. Nikaajiliwa kwenye kipindi kile, kipindi cha zamani kidogo, halmashauri nyingi zilikuwa zina wazabuni. Yaani halmashauri unakuta labda upande labda wa vyoo vya stendi vile kuna mzabuni anasimamia. Labda masuala ya ushuru wa maegesho yale kuna nanili yes. Kwa hiyo mimi nikapata kazi pale.
Tofauti na sasa hivi. Ukawa kama mzabuni.
Nikawa sio mzabuni. Singekuwa na mihela sasa hivi.
Ungekuwa tajiri ndugu yangu.
Hamna. Mimi nilipata kazi kama mwajiriwa, ni kukatisha katisha ushuru, vigari vinapaki paki njiani vile barabarani. Unaenda unaandikia.
Karatasi.
Yes.
Mwanangu Utakuwa unadai una dhambi nyingi sana kuandikia watu karatasi.
So
Unajua ukituandikia karatasi, mimi mwenyewe ni tushakwenda sehemu na gari ya ofisi. Tukafika sehemu tukaipaki. Tulivyoipaki dakika mbili tukaona karatasi kimekuja kimeandikwa kimewekwa pale juu. Nilitukana sana hiyo siku. Yaani dakika 3 nyingi unaandika karatasi ili weje?
sasa sisi kwa upande wa mikoani, unajua upande wa maegesho walikuwa hawatozeshi kama huku Dar es Salaam. Kwa sehemu yote ukipaki mimi nilikuwa niko stendi. Kwa gari za abiria ambayo inaingia, maana mkoani kuna vinoa vile vinapeleka watu vijijini. Kwa hiyo vile ndo nikawa navikatia ushuru kwamba ikiingia stendi na kutoka.
Okay.
Mabasi haya ya mikoani yakiingia na kutoka ndo nakatia ushuru.
Sawa sawa.
Sio gari hizi private za watu binafsi.
Kule ndo ulikopatia pesa sasa ya kuingia kwenye sanaa.
Kule ndo nilipata pesa ya kufungua library sasa kuanza biashara.
Okay.
Kwa baadaye sana nikawa natoa hela kwenye biashara, ile biashara imeshakuwa hapo inapatikana 200 300. Natoa hela kwenye biashara naiweka kwenye movie.
Unaenda kukodi vifaa.
Na kodi vifaa hapo, na kodi production, natafuta wasanii wale ambao wenyewe wanajitafuta. Mimi cost yangu inakuwa ni waandalia chakula wale na vinauli vya 2000 2000, vya 3000 3000, tunafanya kazi.
Kwa hiyo ulikuwa unawapa 3000 nauli.
Hey, sasa nitawapa nini? Natoa wapi pesa mimi hapo?
Ila kula ulikuwa unakula vizuri, ugali na dagaa, bamia nini?
Hapana, mimi sikuwahi kuanzisha kambi kwa hivyo. Yaani mimi nilikuwa napika wali. Maana mimi nilipokuwa nashutia ni kwa dada yangu. Kwa dada yangu nilikuwa namnunulia vifaa pale, mchele, nyama, nini, anawapikia watu.
Okay.
Watu wanakula, tunafanya kazi.
Ah, sawa.
Na watu wenyewe ni wale ambao bado sanaa hakuna, kwa wanajitafuta pia, wanajifunza.
Sanaa kambi kwanza, kambi ilikuwa imeanzia nyumbani kwa dadako kabla hujatoka kabisa.
Yes, nianze.
Dada alikubali. Kulikuwa kuna wasanii pale wanalalaga muda mwingine.
Hapana, kipindi cha wasanii walikuwa halali. Nilikuwa na DOP wangu mmoja na msanii wangu mmoja ambaye nilikuwa kama yani mtu wangu wa karibu sana. Kwa wale walikuwa wanalala studio. Kwenye studio yangu, maana na studio yangu ilikuwa jirani hapa hapo.
Na hiyo studio nyingine ya muziki.
Studio ya muziki, yes, ndio nilikuwa nalala pale.
Okay. Ni wasanii ambao bado mpaka sasa hivi mnafanya nao kazi?
Yes, now.
Ni Mariamu.
Naye mmoja, wa kiume, Kunambi.
Au kiume. Kuna ambi, okay.
Kunambi. Naye mpaka leo kuna mmoja alikuwepo DOP anaitwa Kidile, still kuna mambo yalitokea, tukawa tumeshindwa kufanya kazi, lakini still bado ni familia mpaka leo. Kwa sababu hata juzi mimi ndo nimetoka kumtafutia kazi sehemu nyingine, akafanya.
Hapo sasa nimeelewa. Sawa, baada ya kuingia sasa kwenye harakati za sanaa, maisha yakawa vipi? Tufahamu hapo.
Maisha yalikuwa magumu sana. Sijawahi kupitia maisha magumu kama kipindi hicho. Naishi maisha magumu sana. Yes. Maisha ambayo huna kila kitu, alafu kuna watu wanaamini unapata kitu alafu unawanyima. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya stress. Kwa sababu unajua upande wa muziki ilikuwa hakuna, yani ni mimi kama mimi. Mfano na studio yangu kaja msanii na record, tumemfanyia kazi, akiondoka anatuachia pesa, si maisha yanaendelea. Yes. Au mimi nafanya muziki wangu na hela yangu, naenda studio kwa mtu nalipa, nafanya nyimbo yangu, narudi natulia. Lakini kwenye sanaa, kwenye movie inahusisha watu wengi. Unaona eh? Wale watu wanavyokuja still wakianga, unajua watu wengine hawajui YouTube inalipa vipi. Kuna mtu akiingia YouTube akiona umepata viewers 10,000, tayari kashapiga hela huyu. Anasubiria sasa utampa nini? Kumbe kwa mtu anayefahamu YouTube anajua kabisa viewers 10,000 bado. Yes, bado yani hamna kitu. Lakini hata ukipata viewers 200,000 pia 300,000, 500,000 inaweza ikawa pia hamna kitu. Kutokana na unatumia nini kuandaa hiyo kazi. Yes.
Changamoto zikakupiga sana, kaja ukajipata. Umejipata sasa. Ilikuwaje sasa baada ya kukutana na changamoto nyingi, panda shuka?
Kukata tamaa, mimi nimo. Yaani hicho kitu kwangu hakipo kabisa. Alafu mimi nikishaamini kwamba hichi kitu kitanipa manufaa, nakifanya mpaka mwisho.
Unapigana hela yote unasema.
Mpaka mwisho, yani mpaka mwisho natoa kila kitu. Kwa sababu maisha ambayo mimi niliishi kipindi kile, mpaka library yangu ikafilisika, nikafunga studio, nikashindwa kuendesha studio, nikarudisha frame. Ina maana nilikuwa nimesha fail kabisa. Lakini mimi nikaamini tu huko. Kelele nyingi zikawa, bana rudi kule kule ulipokuwa. Kuanzia kwenye familia mpaka na marafiki.
Unataka urudi kwenye muziki.
Kwamba nirudishe studio, nirudishe library, niachane masuala ya movie. Lakini mimi nilikomaa tu.
Nasema huku huku ndo naenda.
Yaani huku huku mpaka kieleweke.
Kipi ulifikiria mpaka nao ukaona hebu na mimi nijaribu kuingia sasa kwenye sanaa?
Ni kutokana na wasanii. Unajua ukiwa huna pesa wasanii wanasumbua sana yani. Sana sana. Mwanzoni anaweza akaja vizuri, bana nataka nijifunze sanaa, ukamfundisha, akawa vizuri, akaanza kushoot. Akishoot sasa kazi ikitembea, Akaanza kuona simu zinaita zile. Anaanza kuvimba sasa hapo.
Hapo sasa umpate tena.
Umpati hapo. Anataka kwanza aje kwa muda anaotaka yeye.
Okay.
Unaona? Lakini pia ratiba zako wewe hataki kuzizingatia. Mfano kama mimi nilikuwa na kodi production, umekuta nishalipia production. Nimemwambia bana set naingia kesho. Mtu anakodisha vifaa vyake, ukishampa hela unamwambia naingia kesho, usipoingia hiyo ni yako.
Hiyo ni yako yeye husika.
Yeye yake kwa sababu ana ratiba zake.
Yeye anajua kwamba ukimaliza unarudisha vitu vyangu kesho, kesho kutwa.
Yes. Sasa naingia set mtu aji. Sasa ile situation ikanifanya mimi ndo niingie kwenye movie. Kipindi hicho nilikuwa nimeshapata DOP mwingine na nina yule wa zamani pia nilikuwa naye. Huyo Kidile nilikuwa naye na kuna DOP wangu mwingine anaitwa Blacks nilikuwa naye. Au ndo akanishawishi kwamba bro, kipindi hapo kabla hujaniambia nilikuwa naingia na shoot vile sini moja moja zile. Kwamba brother, hebu ingia ufanye mwenyewe. Wow, ndo akawa inspired sasa mimi nifanye.
Okay.
Kila siku maana tunasumbuliwa na mtu, mimi nasema bana hamna bana, tumuite tu fulani, tunabidi tu wapole, tunambembeleza mtu, anazingua anazingua. Mwisho wa siku nikajaribu kweli kuingia mwenyewe kwenye movie moja. Ikawa alhamdulillah movie ikatembea sana. Yeah.
Ukajikuta tayari umeshaenda mjini.
Yaani kupitia ile movie kwanza mimi nikajiangalia nikaona kumbe naweza kufanya. Afu ni movie ambayo ilienda kuliko zote zilizokuwa nafanya nyuma. Kwa nikaona okay, tasimama mwenyewe.
Movie gani hiyo? Mimi sijatazama zote, nimetazama chache.
Kuna zamani nilikuwa nafanya zile feature film zile, single movie zile. Kuna movie moja tulifanya, jina lake limenitoka kidogo, ni muda sana. Muda sana. Ilikuwa inaitwaje DOP? The Game of Love. Yes.
Mbona kama ulikuwa unaigiza watu hivi?
Tuliita The Game kwa sababu sisi tulikuwa na jina letu. Lakini story ilivyoenda ikawa ni huyu anampenda yule, afu yule ampendi huyu. Yaani unajua yule unayempenda naye anampenda mwingine, na yule mwingine kapendwa na mwingine. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na sisi sasa tulikuwa na sisi tulikuwa tunajitafuta.
Tunaingia out of music.
Unajua ukiwa unajitafuta, mfano kama mimi ukienda kuangalia YouTube, watu wengi sana wanaiga majina ya movie zangu.
Ni kweli.
Na mimi sijai kudoubt. Wanaweka mpaka cover zangu, sijai kudoubt kwa sababu naamini kwenye kujitafuta hata mimi nimepita huko. Yes.
Kwa uliiba na cover ya watu ukaweka.
Sijai kuiba cover.
Ila tu ukachukua jina ukaweka.
Jina tukaona okay, The Game of Love litaenda basi.
Acha tuweke.
Na mimi pia kwa sababu nilikuwa napenda, mimi napenda kusikiliza watu wangu wa karibu, wananiambia kitu gani. Mimi na calculate naona kama kina mantiki tunafanya. Basi tukaona kina umuhimu tukafanya hivyo.
Sawa. Mapokezi ya hiyo The Game of Love. Pap, limetoka goma limeenda. Woo. Yakawaje sasa nyumbani?
Mama yangu alikuwa ananiambia, baba nakuona baba. Nimeipenda movie yako, najitahidi. Nilikuwa kipindi hicho najitahidi kwa sababu mwanzo alikuwa hataki kabisa mimi nifanye tena nanili.
Wakati mwanzoni anasema, mwanzoni alikuwa akisema.
Akaniambia nifanye biashara.
Baada ya hapo.
Akaniambia nakuona unajitahidi.
Okay.
Na kipindi hicho kweli mtu akiniambia najitahidi na fly kwa sababu mimi mwenyewe uwezo wangu nisiwe muongo, yani ulikuwa bado. Nilikuwa nikijua na magap mengi. Kwa watu wengi walikuwa nikikaa nao wananiambia kuna madhaifu hapa na hapa, zingatia hiki hiki na hiki ufanye.
Hapo ndio ikawa unyama.
Tukaanza sasa kufanya ile kazi. Situpo wenyewe, yani tulikuwa tunashoot wenyewe. Yani sometimes nipo mimi na madop wangu tunakuta sometimes labda Kunambi anaigiza, pia ni DOP. Maana nilimfundisha mimi mwenyewe na nilimfundisha kutokana na uhaba. Tukawa hatuna watu, yes. Kaambia jamani inabidi sisi wenyewe tuliopo hapa tufanye vitu zaidi ya vitatu au vinne. Yes. Kwa sometimes unakuta Kunambi ndo anaigiza, mimi namshikia boom, anacheza sini yake. Nikiwa nacheza mimi sini yangu, Kunambi ananishikia boom, nacheza hivi.
Hiyo ilikuwa ngumu eh?
Ngumu sana.
Lakini mlipambana.
Tulipambana.
Okay. Baada ya hiyo kuanza kutoka ndo zikaja nyingine sasa zikafumuka zaidi zile nyingine.
Yes, sana, sana, sana.
Natamani kufahamu sasa, baada ya kuona kazi ya kwanza umefanya imeenda na hii ya pili umefanya imeenda, nini kikaa kinakujenga sasa kwenye mindset yako?
Nikawa natamani sasa kuwa msanii sasa, mwigizaji. Yes, kwa sababu niliona kumbe nikifanya mimi kwanza kazi zinaenda, lakini pia tunafanya kazi kwa wakati, afuata 200 300 zile zinaanza kuonekana. Nikaona sasa hapa na kaza buti hapa.
Mimi mwenyewe
Nimeshindwa kutoboa kwenye mziki. Hapa pameonesha njia, hapa hapa.
hiyo ikitokeaga hiyo unasema mimi hapa hapa napigana, yani mtake mstake.
Yaani ni kulazimisha tu mambo kwenye nchi yetu hii.
Zungumzia hili swala ambalo linaendelea sasa hivi. Tukitazama kazi zako zinaenda, lakini watu wanajiuliza nani ambaye anaandika? Nani anachora hichi kitu? Nani anaidirect huu mzigo mpaka unafika tunaona mzigo umesimama hivi? Nani anayesimama kwenye hiyo nafasi?
Mimi mwenyewe kazi zangu nasimamia mwenyewe.
Wewe ndio mchoraji na kila kitu.
Naandika mwenyewe na direct mwenyewe. Lakini kuna mabadiliko kidogo kwenye hii Mtoto wa Bosi. Mtoto wa Bosi mimi ni story ni ya kwangu. Nimeandika episode ya kwanza mpaka ya 20 na nimedirect mwenyewe. Kuanzia hii ya 21 mwandishi ni mwingine ambaye anaendelea kuandika pale, pia director ni mwingine.
Kwa nini umemwachia mtu mwingine?
Kwa sababu nataka kujipunguzia majukumu.
Okay. Ila anajua nini unakitaka?
Yes, anajua na amepita mule mule yani. Tena akasema kafanya vizuri zaidi.
Sasa umezungumzia humu kwenye Penzi la Mtoto wa Bosi ndipo umechange uhusika. Maana huku kwengine kote wewe ndio umepita umeandika. Tuzungumzie mafanikio kwenye hizi kazi nyingine, alafu tuje tuizungumzie Mtoto wa Bosi. Maana natamani kuifahamu Mtoto wa Bosi in deep kidogo, japokuwa nimeona kazi zako nyingi. Tuzungumzie mafanikio ya huku. Mafanikio yake unaonaje baada ya kuingia sasa rasmi kwenye sanaa, ukashika mti wewe mwenyewe unasema mimi ndo nasimama hapa?
Kiukweli mafanikio ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio ni makubwa sana. Still leo hii tumeweza kuisimamisha Donta. Donta inaonekana. Yes, watu wanaifahamu Donta. Kwangu ni kitu kikubwa sana. Yaani sana.
Maokoto yapo.
Kiasi chake tunamshukuru Mungu.
Unalipwa kwa wakati. Naomba niwe chawa wa Donta.
Kabisa tena. Bado hatuna hela za kuwa na machawa.
Ah, bwana bwana, mbona kama hataki mimi nipate maokoto?
Bado. Bado, bado.
Mbona kama hutaki nipate mimi napokea maokoto tu ndugu yangu. Mimi nikisikia huko barabarani watu wanasema Donta vibaya, mimi napigana ujue.
Bado, bado hatujafikia hatua hiyo.
Maana niko kwenye swala la kufundishwa kufanya mazoezi, nifundishwe ngumi kwa ajili ya Donta ujue.
Donta mpaka sasa hivi bado najipambania kiukweli, siwe muongo. Bado najipambania na ndio maana ukikuja kwenye timu yangu mimi unakuta watu wale ambao ni timu sana, nakwambia hawa ni timu yangu. Wanafanya vitu zaidi ya vitatu.
Okay.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu bado tunajipambania. Yes.
Tangu uanze sanaa mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Muda mfupi sana. Muda mfupi sana. Nimeanza, yaani nimeingia rasmi mimi kwanza kushoot 2020 na ishirini na ngapi? 22 eti? 23 mwezi wa pili.
Kama wana miaka 5 ujue. Mbona kama anatudanganya? Usije ukakuta kwa nyuma alikuwa anaendaga kwenye makundi makundi.
Hakuna.
Ah, usije ukawa unaenda kwenye makundi makundi.
Mimi nilienda kwenye kundi moja, nilikuwa niko form 2 hapo.
Okay.
Kuna kundi moja pale pale Nzega inaitwa Hans Artist Group. Nilikuwa namilikiwa na brother mmoja anaitwa Amudu. Ndio kundi langu la kwanza kwenda na la mwisho. Nilienda pale sio kwa lengo la kuwa muigizaji. Nilienda pale kwa sababu nilisikia yule bwana huwa anafadhili pia wasanii na pale kwake kuna wasanii wa kuimba walikuwa kama wawili. Kwa hiyo nia kwenda pale mimi kujifanya muigizaji, nia na mimi nikutane na hiyo fursa.
Kanishinda ndugu yangu. Kwenye listi ya ndugu ambao natakiwa niwagawe na wewe na kuweka.
Kabisa.
Kwa sababu wewe unaenda sehemu kutokana na umesikia kitu fulani, lakini sio unaenda kwa sababu unataka kitu fulani.
Kabisa. Yaani sio muongo yani. Kabisa. Hicho kitu nikutana nacho. Yaani nilienda mimi nia yangu nisapotiwe kwenye mziki.
Basi.
Lakini nilikaa pale kwa muda fulani nikaona kile nilichokuwa nakitafuta siwezi kukipata, nikaacha.
Okay. Ukachana nacho.
Yes.
Na ilikuwa kipindi hicho. Sio juzi wala jana.
Zamani niko form 2. Zamani.
Sawa sawa.
Sijui 2000 na ngapi hapo ilikuwa. Zamani sana.
Sawa. Umeanza kuigiza rasmi tangu 2023. Hii ni 2024. Tunaweza kusema ilikuwa mwezi wangapi?
Mwezi wa pili.
Ina maana tushatimiza mwaka tayari kwenye sanaa yetu. That's good. Hongera kwanza nikupe hilo. Lakini tumeona kazi ya Pepo la Ngono. Mapokezi yake yalikuwaje? Lakini pia mtaani watu walikuwa wanakuita nini? Kwa sababu tunajua kila kazi inapotoka mtu anaangaliwa uhusika aliofanya mule ndani, ndipo anaenda na jina hilo hilo.
Kazi ilikuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia mtaani, mimi unajua mtaani wengi wanaonaga mimi kama kilaza. Kwamba jamani demu anakuja kabisa ghetto afu jamaa hafanyi chochote. Mimi siwezi kuwa mjinga hivyo kwa hiyo
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niseme hivyo. Au
ni movie tu jamani, ni movie tu.
kumbe sije nikatoa siri za familia.
Ni movie tu.
Ah, sio kilaza.
Sio mimi sio kilaza, mimi mjanja sana.
Oya kakaangu mjanja. Tena maswala ya kumuita kilaza, maana nimesoma zile comment mwenda au ze hafani na nili ungasema hadi huko tena mmefika.
Sio kweli.
Sio kweli. Okay. Sawa. Lakini pia tukitazama hii siku moja kabla ya ndoa yangu unasalitiwa hujui ndugu yangu. Ina maana unataka kuniambia kwenye maisha yako ya mahusiano hujawahi
Yaani
kumfumania mwanamke ukaona zile dalili za mle ndani ndo kama hizi za nje?
ndio maana nitoka kwambia mimi sio kilaza, mimi mjanja.
Lakini kwenye movie sisi huwa tunawasilisha kile kitu ambacho kuna watu kinawakuta. Mfano kama hiyo siku moja kabla ndoa yangu, hiyo ni tukio ambalo mimi limemtokea mshikaji wangu kabisa. Yaani kama lilivyo unavyoliona.
Usiniambie.
Yes, lakini
Kwa maana unataka kuniambia ulichokiandika mule ndani ni kwamba mshikaji wako alikuhadisia.
ni swali linadisia, ni maisha ambayo mimi nimeyaona akiyaishi.
Okay.
Aha. Kwanza hata yeye mwenyewe mpaka leo bado hajashtuka kama mimi nilikuwa namzungumzia yeye. Labda akiona interview yeye ndo atajua kama mimi namzungumzia yeye kwenye movie.
Okay. Atajua sasa.
Na huyo mtu ashaachana naye tayari.
Okay.
Na kabla hata ya kumuoa huyo mwanamke, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namshauri sana asimuoe. Kwa sababu mimi nilikuwa namjua tabia zake yule mwanamke. Sasa unajua mapenzi upofu.
Kweli.
Mwamba kang'ang'ania.
Sema huyu huyu wangu. Alijua labda unamtaka.
Na ndio ilivyokuwa, yes, alijua hivyo. Na hata demu wake alikuwa anamwambia, jamaa unaona ananipondea sana sababu ananitaka.
Ikawaje sasa?
Na nikakaa pembeni, nikaacha maisha yao ya mahusiano yaendelee.
Mshikaji wako. Na wakaoana.
Wakaoana, wakapata na mtoto.
Kuingia kwenye ndoa akaja kuona.
Ndio sasa hao uliona siku moja kabla ya ndoa yangu, ndoa aliyomkuta mshikaji. Sasa yeye alikuwa na bahati mbaya sababu mimi alinikuta bado sijaoa kwenye movie. Yeye amemkuta tayari kashaoa na kishapata na mtoto.
Na amekuja kuyaona live.
Yes.
Nini ambacho ulimwambia baada ya kuona sasa jamaa kashafumania mke wake zaidi ya mara moja, tena akamfumania na mtu wake wa karibu? Nini ambacho ulimwambia?
Yaani yeye mimi alikuja kunihadisia, alikuja kunishirikisha sasa ile kabisa in deep, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naona mimi, yeye hakuwahi kuniambia, alikuwa anatunza siri zake. Yes.
Anajifanya ana moyo.
Yes, sasa amekuja kufunguka kabisa tayari kaishamuacha huyo mwanamke.
Okay.
Yaani wameshaachana. Mwamba alikuwa anataka kudai gharama zake, mimi nikamwambia achana naye.
Sana naye mwanamke.
Yes.
Huo Uswahili.
Achana naye kabisa.
Waswahili wafanyage, wazungu wafanyage hivyo.
Inauma. Inauma sana wewe. Mtu mwanamke umemsomesha, umemfanyia kile, umemfanyia kile, umeipambania familia.
Amsomesha mwanamke? Sema mwanamke asomeshwi.
Umeipambania familia yake. Alisahau.
Alisa, hujamwambia hilo?
Nilimwambia nikaonekana mbaya.
Mwanamke asomeshwi. Yaani sio tu kumsomesha, mwanamke asomeshwi, mwanamke familia yake haihudumiwi, yani yeye ahudumie familia yake, labda yeye aje akuombe wewe afu wewe umpe yeye ndo akapeleke kwenye familia yake.
Mimi hilo sitaki kulichangia hilo.
Unataka kulichangia? Hataki kulichangia, ila mimi nimesema tu wanawake wenzangu msinione mimi mbaya. Sema ukweli ni kwamba mwanamke asomeshwi, tukubaliane na hilo.
Kweli.
Au unasemaje?
Kweli. Hilo nakubali.
Tuizungumzie Kijana Muuza Maji. By the way, ni kazi moja kubwa, nzuri na imefanya poa. Kuna maisha ambayo umewahi kuyapitia kidogo umeona uyaweke kwenye ile story ili watu wapate kujifunza kitu fulani.
Hapana kiukweli. Mimi sijawahi kuishi hayo maisha.
Japokuwa ulitoka kwenye maisha magumu fulani.
Nitoka kwenye maisha magumu, lakini mimi kiukweli niwe muwazi, sijawahi kusumbuliwa na mahusiano.
Okay.
Sijawahi.
Hata siku moja.
Sijawahi kuexperience hicho kitu.
Na katika ukweli niseme tu, tangu nianze kufanya interview sijawahi kuambiwaga na mtu anasema mimi kweli nilisumbuliwa na mahusiano. Wote wanasemaga mahusiano yao yamenyooka.
Mimi mahusiano yangu sio kwamba yamenyooka. Unajua kuna kusumbuliwa kwenye mahusiano na kuna mahusiano kuharibika.
Okay.
Kusumbuliwa na hapa ni pabaya naacha. Yes.
Hapo nimekuelewa. Kwa maana wewe haijawahi kutokea. Kuna mtu wa karibu?
Yaani watu wangu wengi sana yameshawatokea hayo mambo. Wengi sana.
Wakaandika.
Wengi sana.
Kwa maana watu wako ndo wamekuhadisia ama?
Hapana, mimi naona. Unajua mimi ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu kama kuna vitu amenipendelea, niwe muwazi tu na namshukuru sana.
Okay.
Mimi naweza kuona ubaya wa mtu kabla hajanifanyia.
Okay.
Yaani kabla hajanifanyia ule ubaya naweza kuona.
Okay.
Kwa hiyo sometimes kuna wadogo zangu, kuna kaka zangu na ndugu zangu, mtu anapitia situation fulani ya mahusiano au ndo anaingia kwenye mahusiano mapya. Namwambia kabisa, ndugu yangu, unaingia kwenye mahusiano usizame in deep.
Okay.
Kwa sababu huyu mtu unapomwangalia huyu,
Utapigwa cha chuma wanasema.
utateseka. Yes. Lakini unakuta yeye si mapenzi, mapenzi upofu, anang'ang'ania.
Hata kichwa
Aking'ang'ania kweli atoboe hata miezi mitatu minne anaanza kupigwa matukio.
usiniambie.
Anarudi tena, bro uliniambia, ambia haya.
Itabidi kabla sijaingia kwenye mahusiano nikufuate kaka nikuombe ushauri.
Kabisa nitakushauri vizuri.
Nasubiri. Popote mlipo mkitaka kunitongoza sasa hivi nitaleta kwa kakaangu. Kwa hiyo ukinitongoza afu akiwa anakujua namfunulia tu moja kwa moja ni fulani anataka kuongea kwanza na mimi mahusiano. Ukija kuambiwa huko bwana chana mdogo wangu usishangae. Jua nishafikisha kwenye familia. Sawa, tuizungumzie Penzi la Mtoto wa Bosi. Ni kazi bora na inafanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Mapokezi yake umeonaje?
Makubwa sana, yani makubwa sana. Yaani kile nilichokuwa nategemea kukipata nimekipata zaidi ya kile kabisa.
Usiniambie. Hukukitegemea.
Kwa sababu mimi Nimefanya kazi nyingi sana yani, sana. Yaani kwa muda mfupi ambazo nimeigiza mimi, nimeigiza kazi nyingi. Nimeshirikishwa na baadhi ya watu na nini, nimeenda nimefanya kazi zao. Kuna muda nikafikiria kwamba mimi nataka kukua. Nataka kukua na kuwa vipi? Kwamba nafanya kazi YouTube. Unajua mfano kama nikisema hapa YouTube kuna watu wengi sana wanafanya. Na wanafanya kazi nzuri na wanapata viewers wengi tu. Lakini kuna tatizo moja ambalo wanayo ma YouTuber wengi, kukua. Yaani still kama mimi labda Kevi nashutigi barabarani pale. Si ndio? Napata viewers wangu 300,000, 500,000, napata hela yangu. Basi nitakuwa hivyo miaka yote. Ndio ma YouTuber wengi walivyo. Miaka yote utamkuta anashutigi barabarani tu. Lakini sasa mimi ikafika muda nikaona for this time nataka kukua. Kwamba niko YouTube lakini nataka nifanye film, nataka nifanye movie. Nataka nifanye ambao mtu yule wa DSTV, sijui wa Azam wa wapi, akitazama aseme kuna huyu mtu anafanya. Kuna huyu mtu akija kwetu kwa atatupa changamoto. Yes, ndo nitamani kufanya hivyo, ndo nikafanya Mtoto wa Bosi. Yes.
Maana ile ulikaa chini ukafikiria sana before hujaianza.
Story ni zile zile, sikudanganye mtu. Story yani matukio unaoyaweka wewe ndio unaweza kaifanya story yako iwe kubwa au iwe ndogo. Kitu ambacho mimi nimeongeza, sasa mimi story zangu zote naekaga matukio ambayo najua matukio kwenye jamii lazima yatawagusa watu. Nilichoongeza kwenye Mtoto wa Bosi ni upande wa production, costume and budget kwa kifupi. Nimetumia budget kama wanaotumia watu wanaopeleka kazi zao kwenye media kubwa. Yes. Sikufikiria upande wa YouTube mimi.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa sasa. Kwa maana wewe umesema naekeza kikubwa na hakika nitapata kikubwa zaidi ya hichi, na kutokana na nataka watu waone nini kinafanyika even though kiko YouTube.
Yes.
Lakini kwa nini kazi zako nyingi zinahusu mahusiano? Sio nyingi, kazi zako zote zinahusu mahusiano ndugu yangu. Tuanzie hapo.
Mapenzi yapo kwenye engo kubwa sana, yani, sana sana. Kwa mfano, mchungaji ana mwanamke, ana mke, yes, ni mapenzi hayo. Shehe ana mke, ni mapenzi hayo. Jambazi ana mke, mapenzi hayo. Mwizi ana mke, mapenzi hayo. Sijui msanii kama mimi hivi na mahusiano yangu. Mapenzi yanamgusa kila mtu ambaye aliumbwa na Mungu kikamilifu, yani kwamba yuko kamili. Kama ni mwanaume, mwanaume kakamilika. Kama ni mwanamke, mwanamke kakamilika. Mapenzi lazima yamguse. Mpaka mama yetu Mheshimiwa Rais naye ana mume wake. Kwa hiyo sasa mimi nagusa sehemu ambayo utamgusa kila mtu.
Una uhakika kabisa hapa nagusa
Yaani nagusa hapa nikipiga hapa, yani kila mtu lazima aniende naye. Sema sana au mapenzi nayaleta kwa engo gani? Sasa hivi nazungumzia mapenzi na maisha. Na ndio movie zangu mimi nyingi, ndio maana ukuta movie zangu mimi wanaangalia familia. Wanakaa familia, baba, mama, watoto, wanaangalia movie zangu. Yes.
Lakini kwa nini sana wadada wa kazi? Ile msichana wa kazi, kuna hii msichana wa kazi tena. Kwa nini sana wasichana wa kazi?
Mimi nishafanya movie mbili ambazo zinamlenga msichana wa kazi. Yes. Na namshukuru Mungu movie zangu zote zilienda viral. Na hata still sasa hivi unaona watu wengi YouTube wanafanya mtoto dada wa kazi, sijui house girl, sijui nani nani, wote wana sampling story zangu, wote wanafanya sample. Nilifanya ile kwa sababu mimi niliangalia marketing yangu. Mimi huwa kabla sijafanya movie naangalia lengo langu mimi ni lipi, soko langu ni lipi. Yaani hii movie naipeleka kwa kina nani? Kina nani anaenda kuitazama hii movie? Haya, lengo langu mimi ni lipi? Ndio natengeneza story. Kwa marketing yangu kwa muda ule au kwa muda huu nilikuwa naona mimi marketing yangu ipo sana kwa watu ambao wengi wana hali za chini. Kuna watu ambao wana maisha makubwa, kuna watu wana maisha mabovu. Umeona eh? Sasa nikataka kutengeneza story ambayo ita connect watu wote kwenye familia moja. Wenye maisha mabovu na wenye maisha mazuri. Kuna msichana wa kazi. Msichana wa kazi anatokea familia mbovu, ndio maana anakuja kwako, anafanya kazi, yani kazi unakuta sometimes kuna watu wanafanyisha kazi hadi za kitumwa zile. Unajua kazi za kitumwa. Mfano kuna madada wengi wako Oman, wako Saudi Arabia, wako wapi, wanafanya kazi za ndani, wanafanyisha kazi kama watumwa. Unajua wale Waarabu au watu wa nje wanawachukulia wale wafanya kazi kama watumwa. Yani anakuona kabisa kama mtumwa yeye. Kwanza hataki upumzike, anataka muda wote unawajibika tu. Hata hapa nchini kwetu kuna weusi wenzetu wanawafanyia wadada wa kazi hivyo. Unaona eh? Kwa hiyo lengo langu mimi nikawa nataka niwakumbushe kwamba Haijalishi uko kwenye engo gani ya maisha, una kipato gani, lakini still wote sisi ni binadamu. Heshimu mipaka ya mwenzio, kwamba huyu anafanya kazi kwangu, lakini naye anastahiki kupewa haki zake kama binadamu. Mfano ukiangalia kwenye dada wa kazi ya mara ya kwanza nilikuwa naizungumzia ya bosi mwenyewe ana mke, lakini ndani yake akaajiri mfanyakazi. Mke wa bosi atimizi majukumu yake kama mke kwa mumewe. Majukumu yale yanatimizwa nani? Na dada wa kazi. Na kuna nyumba nyingi sana sasa hivi ukienda kuangalia unakuta dada wa kazi ndo anapika chakula cha familia, chakula paka baba mwenye nyumba. Dada wa kazi anafua nguo za familia za mpaka za baba mwenye nyumba. Dada wa kazi anasafisha mpaka chumba cha baba mwenye nyumba. Umeshaelewa? Matokeo yake yanakuja kutokea nini? Baba anashindwa kumtofautisha dada wa kazi na mke wake, kwa sababu majukumu ambayo mke alitakiwa amfanyia mme anafanya dada wa kazi. Sasa kesho baba akilala na dada wa kazi utamlaumu? Dada wa kazi anamjua baba kila kitu, anajua baba anapenda chakula gani, anajua baba muda wake wa kula ni upi, yani ukifika muda huu lazima ale huyu. Au anajua baba muda gani anakunywa maji, muda gani anakunywa, anatakiwa anywe juisi. Yaani vile vitu ambavyo mimi navifeel kama mwanaume nikiwa kwenye familia yangu, dada wa kazi vyote anavijua, mke wangu hazijui zile ratiba. Kinachoendelea ni nini? Dada wa kazi anachukua nyumba. Ile story yangu ya kwanza. Story yangu ya pili imelenga kwamba wazazi wanalazimisha mtoto wao aoe familia ya kitajiri.
Kiwa yeye anamtaka dada.
Na ziko familia nyingi sana, yes. Yeye huyu bado hajamtaka dada wa kazi, lakini still anavyomuona dada wa kazi amuona ni mwanamke ambaye yuko humble. Wanaume sisi automatically tunapenda kutawala.
Okay.
Yaani tunapenda utawala. Tunataka tuwe na mtu ambaye tunaweza kumtawala. Yaani hiyo haikuepeki.
Sio mtu ambaye
Yaani hata mwanamke akisimama leo akijifanya mimi sitaki kutawala kabisa na mwanaume, hataki kuolewa. Yeye endelee kutumika tu. Kama anataka kabisa kuolewa, mimi nataka niwe na mwanaume wangu mmoja, akubali kuwa chini. Yeah. Yes. Sasa mimi nikimwangalia dada wa kazi namuona ni mtu ambaye yuko anatawalika, anakubali kuwa chini, anakubali kuwa mpole.
okay.
Ila mwanamke naye ambaye nikamuoe ni mwanamke ambaye hatawaliki. Yaani yeye anajiona yuko juu, yani mafahali wawili niseme, hatuwezi kuishi zizi moja. Lakini pia kuna wazazi wengi wanalazimisha hivyo watoto wao kwamba lazima uoe sehemu fulani kwa sababu ya heshima ya familia yetu. Mimi siendi kuoa kwa ajili ya heshima ya familia, mimi naoa kwa ajili ya maisha yangu. Wanasahau hilo kwamba nikishaoa sasa ni mimi na mwanamke wangu, sio mimi na familia. Siolei familia. Kwa hiyo nikataka kuwakumbusha kwa kupitia historia yangu sasa hivi.
Lakini mule ndani ya hii Mtoto wa Bosi umefanya kazi na wakongwe. Hongera kwanza kwenye hilo.
Yes, asante.
Uliwapataje?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nataka kukua. Nipo kwenye situation ambayo mimi nataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naangalia talent kwamba kuna fulani ana talent kubwa, lakini pia career yake ni kubwa kwenye industry. Mfano mimi mtu kama Mzee Kambi nimeanza kumtazama mimi bado chali yani kabisa. Kwa hiyo niko proud kufanya naye kazi leo. Tena mimi nikiwa kama producer. Unaona eh? Na sio hao tu, wataingia wengi kwa sababu mimi nataka kukua. Mimi sio YouTuber yani, labda niseme hivi. Mimi sio YouTuber, mimi ni mtu wa sipo huko.
Also content creator. Sawa sawa.
Mimi ni filmmaker. Yes.
Hapo tumekuelewa. Sawa, lakini maswali yamekuwa mengi sana kwa mashabiki zako kuhusiana na kile ambacho wanakitazama. Wanasema kazi nyingi sana ambazo wewe upo, basi Loveness amehusika kama ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, aidha wewe unamtaka ama yeye anakutaka ama mpo tayari kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa nini story nyingi zinamuhusu sana Loveness na sio binti mwingine? Tuna Tina, tukimwacha Tina tuna Amina, even though kaanza juzi juzi, lakini pia tuna Mariam alikuwepo. Kwa nini Tina? Kwa nini Loveness sio Tina?
Kwanza kabisa mimi Loveness katika wanawake ambao niko nao sasa hivi kwenye crew yangu yani mabinti ambao wapo kwenye crew yetu ya Donta TV, Loveness ndo ana muda mrefu kuliko wote.
Okay.
Yani ina maana Tina amekuja amekuta tayari sisi tunafanya kazi na Loveness. Tina kaja akakuta sisi tumesha shoot series ya Kijana Muuza Maji.
Kijana muuza maji, yes.
Yes. Haya, lakini pia tukija upande wa pili katika wote mimi huwa nakuaga mkweli, nakuaga muwazi. Loveness ana talent kubwa. Umeshaona eh? Ana talent, ana discipline. Unaona hakuna yani director yoyote yule anatamani kufanya kazi na mtu mwenye talent, mwenye discipline, adabu, mwenye heshima. Na hiyo ndio kwa sababu ya Loveness kupata uhusika sehemu nyingi. Lakini pia kuna watu pia wanasema mimi kwa nini movie nyingi nacheza na Vicky kama ndo mke wangu? Victoria kama mkumbuka. Yes, eh. Sasa Sijui niseme tu yani ni kipawa tu ambacho Mwenyezi Mungu kanipa. Mimi mtu yeyote nikisema nicheze naye ile, kama sasa mimi naye tuko kwenye mahusiano, baada ya story kwenda kwenda unaanza kuchukulia kweli.
Okay, sawa, tuendelee. Kwa nini Loveness sasa?
Kwa sababu ana talent, lakini pia ana discipline. Unaona eh? Ila mimi Mwenyezi Mungu kama amenipa tu kipawa, mtu yeyote ambaye anaweza kufanya naye kazi, tukawa closed kwa muda mrefu, mwisho wa siku kuja kuonekana kama mwanamke wangu. Unajua kwa nini? Story ambayo mimi natengeneza, script ambazo nazo hapa, na ile chemistry ambayo mimi naitengeneza na mtu kabla ya kuanza kushoot, ndio inafanya watu waone kama tuko kwenye mahusiano. Mfano, ulikuwa unaona kipindi cha Johari na Kanumba. Kila mtu alikuwa anajua Johari ni mwanamke wa Kanumba. Kwa nini? Kwa sababu ile chemistry yao. Na walifanya movie moja tu. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hicho kinatokea. Lakini ukisema kwamba kila story wa lazima Loveness apie, sio kweli. Mfano kama mimi nifanya series ya Kesho Yangu. Kwenye Kesho Yangu Loveness hayupo kabisa. Tulimpa sini kama tatu tu akapita, ni kama mpita njia. Haya, siku moja kabla ya ndoa yangu Loveness hayupo.
Hayupo. Yeah.
Hata kwenye Dada wa Kazi Loveness kaja kuingia baadaye. Baadaye kabisa.
Lakini nataka pia nikuulize kitu. Unasoma zile comment?
Yes, baadhi nasoma.
Umeona watu walivyokuwa attention na haya hilo swala la mahusiano kati ya wewe na Love.
Nimeona.
Nini ambacho tunatakiwa tuwaambie?
Ambie kwamba si ni wasanii tu tunafanya sanaa.
Sisi ni wasanii tunafanya sanaa. Na sanaa inafanyika vizuri.
Kabisa. Lakini sio hivyo unavyomaanisha wewe.
Mimi nimemaanisha sanaa au wewe unahisi nimemaanisha nini?
Kama umemaanisha sanaa ndio hiyo sanaa.
Sanaa inafanyika vizuri. Na watu wameipenda sanaa yenu.
Kabisa.
Wanatamani kuona mkiwa karibu zaidi. Wifi yangu akionaga hii hapatagi stress.
Anapata stress sana.
Nini ambacho unamwambiaga on the time ambao umemaliza kazi, comment zimekuwa nyingi, au wewe wifi yetu na nini?
Ni kazi, lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama ikitokea au hata kama ikiwa labda mimi na Loveness tuna mahusiano ama ni wapenzi, sio dhambi.
Kweli?
Sio dhambi.
Ni kweli, hata mimi hilo linanitisha.
Yeye ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Sio dhambi.
Sikusema wote ni wanaume ama wote ni wanawake.
Yaani tungekuwa tu wanaume hapo sawa, sema jamani vipi tena hapo? Mbona mkufuru Mungu?
Koje tena?
Kweli. Lakini mwanamke, mimi mwanaume.
Na Loveness ni moja kati ya wanawake ambao pengine ungekuwa hauko kwenye mahusiano, labda ana vigezo vya wewe kuwa naye kwenye mahusiano.
Tabia yes, yupo kwenye vigezo. Yupo.
Na ikitokea labda umeachika huko.
Itakavyo. Unajua nikwambie kitu, mfano kama wakati mimi nakutana na Loveness, kwanza kufanya kazi na Loveness.
Okay.
Mimi nishatoka kwenye mahusiano zaidi ya mara 4. Yanavunjika mahusiano, naingia kwenye mahusiano mengine yanavunjika, naingia kwenye mahusiano mengine yanavunjika, naingia kwenye mahusiano mengine yanavunjika.
Lakini ukumfikiria Loveness.
Sijamfikiria. Kwa sababu
Kwa nini ikiwa sisi mashabiki tunataka? Yaani kwa nini hutaki kutulizisha?
sasa unajua shida ni moja. Huwezi kufanya yote wanayotaka mashabiki, kwa sababu unaweza siku moja ukaja kufa kifo kibaya sana. Unaona eh?
Sawa sawa
Unakuja kufa kifo kibaya sana. Yes, siwezi kufanya hivyo. Lakini hata ikitokea, siku ikitokea, yes, kama siku ikitokea Mwenyezi Mungu akibless fresh tu.
Kwa nafaa kuifiana.
Haya, ana tabia nzuri.
Basi sawa, kwenye listi ya watu ambao nilitakiwa niwaweke, mnafiki, mgombanishi, kwa sifai.
Basi, haufai kabisa.
Comment ni nyingi huko. Kutoka kwenye hii interview utakuta comment pale za umbea, wewe dada ni mbea, wewe dada ni mgombanishi, wewe dada ni hivi, utazikuta pale. Hujapata nafasi ya kutembelea interview nyingine huko, hujapata kuona umbea wangu.
Lakini huko kazini mimi najua hilo. Au na nyumbani ndio uko hivyo hivyo.
Sijajua. Sijajua inakuwaje. Sawa bwana, wakati tunamalizia, mafanikio unayaonaje since the day ambao umeanza mpaka hivi sasa?
Mafanikio ni makubwa sana, yani sana. Yani nikikaa huwa namshukuru sana Mungu kiukweli, kwa sababu hiki nilicho nacho leo au hichi ninachokipata leo sio kwa ujanja wangu, ni blessing zake tu. Wangapi wanafanya? Wanafanya watu wengi. Kuna wengi wanafanya tena vizuri kuliko hata Donta. Lakini kwa nini Donta? Still leo mimi mpaka nakutana na Mbengo. Mbengo nikisema niongelee media kubwa, ni media kubwa sana. Still mpaka leo inasimama hapa, wamepoteza muda wao, wamekuja kumfanyia interview Kevi. It means ya kwamba ni Mwenyezi Mungu kanipa hayo mafanikio, kaamua kubless.
Yes, kwa hiyo mafanikio ni makubwa mno.
Changamoto ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye maisha yako ukasema hii changamoto imenipiga sana, lakini mpaka hapa nilipo basi imenijenga kwa namna fulani, ni changamoto gani?
Kwenye maisha yangu ya kawaida, sio ya kisi.
Maisha ya kusanaa kote.
Zipo changamoto nyingi sana, nyingi sana, lakini naweza nikazungumzia changamoto mbili. Ya kwanza, kabla sijaingia kwenye filamu, wakati nafanya biashara nishawahi kukopa. Nishakuwa naenda kukopa kwenye ile sijui yale mamikopo yale kama sijui mna kama vikundi watu watano, sijui ngapi.
Oya. Ile kausha damu watu watatu. Mwanangu kaendaga kwenye kausha damu huyo.
Nishawahi kukopa. Kuna siwezi kurudia kile kitu jamani.
What happened? Nini kilitokea?
Kwanza nilishawishiwa, nikaenda yani nilikuwa nashawishiwa sababu nilikuwa sina sababu ya kwenda kukopa.
Okay.
Walikuja tu mama wamejikusanya kikundi chao, wananifahamu mimi ni mtoto wao mtaani pale, kwamba unajua ukienda kukopa kama vikundi, na baba kikundi lazima kuwe na watu kuanzia watano.
Ndio.
Sasa wameshajikusanya wako wanne, wakaja wananiambia bana baba wewe unabidi uingie kikundi chetu, wewe tunakuamini ni mtoto wetu hapa mtaani huwezi kutusumbua. Akanishawishi nikaingia, tukaenda tukakopa. Mwenye kuchukua milioni haya, mwenye kuchukua 700,000, mimi nikachukua 700,000. Hela nikatumia ikaisha pia. Hapo kipindi hicho na library, lakini pia nafanya kazi halmashauri ya kukatisha ushuru.
Okay.
Baadaye ikaja ile kazi ya halmashauri ikaisha. Yule mzabuni akanyang'anywa, ikarudi kwenye serikali yenyewe, tukakosa kazi. Sasa hapo library na yenyewe ikawa biashara haieleweki. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika marejesho. Nimeteseka na marejesho.
Marejesho.
Wakaja wale wakaja tena wale mama wakanishawishi, sasa baba inabidi tukakope kwenye kampuni nyingine tulipe huku.
Mama marejesho oe.
Tukaenda kukopa kwenye kampuni nyingine, nikachukua 500,000, kaja tukalipa lipa huku, hela nyingine nikatumia ikaisha. Na huku nikalipa sikumaliza deni. Kwa hiyo nikawa nadaiwa huku ya kwanza na hawa pili wananidai. Kwa hiyo nikawa nimeongeza tatizo. Tumeenda marejesho akaya yananitesa, nikaja nyumbani nikaona visofa sofa vyangu pale vikabebwa, nikabebwa vitu vyangu.
Baada ya kusolve tatizo.
Tumeenda akaja kunishawishi tena, baba twende tukakope sasa sehemu nyingine hii ya mwisho hii, tumalize matatizo. Tukaenda tena tukakopa sehemu ya tatu. Kwa hiyo nikajikuta nadaiwa sehemu tatu, alafu kote nimekopa pesa sijamaliza madeni ya watu. Nipitia situation ngumu sana.
Na vitu vyote ndani ikabidi uvipeleke marejesho
Wewe, vitu vyote vimeenda kwenye marejesho, yani hicho bakiza ni library yangu tu.
kwa sababu walikuwa hawawezi kuibeba.
Ile yes, na sikuwahi kuiandikisha kwao.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea, mimi library pale nikamwacha mshikaji wangu. Nikamwacha pale ndo kana komana swala library, akawa ndo analipa marejesho yale kila mwisho wa mwezi yana. Mimi na maana nikasichukua hata shilingi 100 kwenye library. Lipa marejesho, lipa marejesho.
Kusema.
Mimi nikaondoka.
Arudi nyumbani.
Hiyo nakwambia hiyo mkoani, sio hapa.
Sio hapa, mkoani kabisa.
Mkoani. Hiyo library, yes, hiyo library yenyewe nilihamisha.
Na mkoani ndio ameenda kukopesha. Kumbe hadi mkoani kuna kina wanaita kausha damu.
Wengi sana, yani au makampuni ya kukopa kopa yako mengi sana.
Du.
Kwa hiyo hiyo changamoto ya kwanza.
Ya pili?
Changamoto ya pili ni wakati nimeshaanza sanaa sasa. Changamoto ambayo nilipitia mimi, kuna dada mmoja nilimkaribishaga kwenye crew yangu. Yule dada alikuwa kidogo ana uchumi mzuri. Alikuwa ana pesa, yes, ana mchumba wake sijui yuko wapi huko, ndo anamzingatia. Yes, kama umecheza mwanangu Marekani humo humo.
Kwa sababu si ndo dada sasa hivi.
Yes, anamzingatia sana. Sasa yeye akaja kwangu tunafanya kazi. Alikuja kama msanii. Lakini akawa anajitolea sana. Ananunua vyakula, anafanya kia, anafanya kia. Mimi mmoja naogopaga sana msaada wa bure. Naogopa sana. Nikabidi nimuulize, nikamwambia bana, sasa wewe unanisupport sana kiukweli. Mimi nashukuru. Kwa sababu mimi kipindi hicho kambi inanishinda kuendesha, yani sina hela, sielewi, yani sielewi kweli kweli, maisha magumu vibaya mno. Kwa mwezi unapata 300,000 au 400,000, afu ukiangalia una crew ya watu karibia 16.
Na watu wanataka
Wote afu mimi kambi nikiwekaga, yani nimeweka. Hamna kusema safari nende nyumbani. Watu wale asubuhi, mchana, usiku, ulipe kodi nini. Yaani nilikuwa na stress. Ukiniona picha zangu za zamani utacheka ulie.
Na sasa hivi tofauti.
Utacheka ulie.
Inabidi hata picha moja niweke hapo kwenye interview ili watu waione.
Kabisa kabisa, yani wawekee watu. Kwa hiyo yani nilikuwa napitia situation ngumu, kwa hiyo dada alikuja kunisaidia nikamwona kama mkombozi.
Okay.
Kwa hiyo situation imeenda, nikamwambia bana, mimi ninavyoona, unajua mimi naogopa sana kusaidiwa bure. Wewe uliniambia una plan ya kuja kuwa producer kufanya filamu zako. Mimi naomba hiyo plan yako ndo tuifanye sasa hivi. Wewe unatoa budget, si ndio? Mimi na production na wasanii naandika story na direct. Mimi nitakuwa naandika story. Labda tunashoot movie 6. Tunaenda sasa hivi labda budget yetu sasa hivi tunataka kushoot movie 6. 3 zako, 3 zangu. Tunataka tufanye style hiyo. Wewe gharamikia budget tu ile watu kula na nini, basi sijui masuala ya umeme na nini hivyo tu. Sawa sawa. Kwa hiyo tukaanza kufanya hivyo. Tumefanya kama, na nilikuwa na channel moja ya YouTube ilikuwa bado ndogo ndogo hivi na subscribers kama 2000, nikampa. Kama hii naota anzia hiyo.
Yes.
Kwamba tatu zitapostiwa huko, tatu zitapostiwa huko.
Yes, tatu za kwako, tatu za kwangu. Wewe post kwako, mimi post kwangu. Ila story naandika mwenyewe na direct mwenyewe, wewe uta participate kama msanii, yes.
Na wasanii
Ila kwenye movie ambazo ni zake yeye, nikamwambia utacheza wewe kama main kwenye movie zako. Mimi kipindi hicho nilikuwa siigizi. Yes. Kwa ile situation imeenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ah bana, alikuja kutoka final say yes. Alafu yani yeye ni anajua kila kitu. Hataki kuambiwa chochote. Kwa sababu ile hali nikaivumilia, baadaye ikanishinda. Nikamwambia mama, ni situation ifanyaje imenishinda. Kwa baada ya kumwambia vile ikageuka kuwa uadui. Kwa tukawa maadui bana, uadui wetu sasa ukapelekea kwamba mimi sina budget, sina hela. Akaanza kuibeba sasa watu wangu. Anawashawishi na wabeba. Alipanga mimi nimtafutia nyumba, akapanga jirani tu kabisa na mimi, kama hapa yeye yuko barabarani pale. Kwa akanabeba, akabeba watu wangu wote akawahamishia kwake. Kwa hiyo mimi nikawa mtaani napita, niko peke yangu mimi muda huo sishuti. Umeshaona crew haipo, imesambaratika. Na wakuta wenyewe babani wanashuti kazi zao. Nikipita wanacheka.
Aibu kidume amebebewa watu na dada.
Oye, imepita situation ngumu sana. Yani nilikuwa na mawazo, yani nilikuwa na sasa, yani kama ningekuwa mtu wa kulia ningekuwa nalia kila siku. Yani nipitia stress, yani changamoto, siwezi kuzisahau.
Nini kikawa sasa baada ya huyu dada kubeba sawa watu? Naye pia alidumu nao ama naye pia alikuja akashindwana?
Alifeli kwa sababu gani? Kama skills una tu. Umeona eh? Mimi unajua watu wengi wakifikaga Donta, hata paka sasa hivi watu wengi wakifika Donta wanaona kama mbona kama easy, mbona kama vitu vyao wanafanya easy. Wewe unaona easy kwa sababu unakuta vitu tayari vipo. Lakini yule anayetumia akili anaumiza akili. Sasa mimi Donta nimeikuza bila hata shilingi 100. Nilikuwa sina kila kitu. Lakini nimeikuza Donta kwa kutumia akili yangu. Kwa hiyo still hata ukibeba watu wangu, mimi naweza kuendelea kuikikuza hichi kitu kwa sababu nikikuza nikiwa mwenyewe peke yangu, sina kitu. Sasa yule alibeba watu, ajui anaenda kufanya nao nini. Akaanzisha vitu makubwa makubwa kwamba kuwa prove kwamba pale mlipokuwa sio sehemu sahihi. Hapa ndio mko sehemu sahihi, tunafanya ma project makubwa makubwa na nini, lakini mambo yakamshindia njiani. Akafeli, akaacha. Wale baadhi ya watu wangu wakarudi. Tukaendelea na shughuli.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV, nini unawaambia?
Kwanza kabisa mimi nawapenda sana. Nawapenda sana kwa sababu wao wamenifanya mimi niwe hapa. Yaani wao ndo wamenisimamisha mimi. Yes, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, naomba muendelee kunifuatilia, muendelee kufuatilia kazi zangu. Ile nafasi ambayo mmenipa, naomba waendelee kunipa. Yaani msinipokonye jamani, kijana wenu. Nahitaji sana support yenu kuendelea kukua. Na mimi naahidi kila siku nitajitahidi kuleta kilicho bora machoni mwenu. Yes.
Mimi niseme tu mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na kaka yetu kipenzi Kelvin na tumepata nafasi ya kusikia vingi sana kutokea kwake, lakini pia tumepata nafasi ya kujifunza kuto kukata tamaa kwenye maisha. Kwa maisha ambayo Kelvin ameyapitia, ingekuwa mtu mwingine asingeweza kuvumilia mpaka hivi sasa kufika hapa alipo. Kwa maana hiyo, maisha yetu kupambana ni kitu cha kawaida, tusikate tamaa. Tupambane ili tufikie kitu fulani. Naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.